Sema bismi lahi rahman rahim ash hadu an la ilaha ila Allah wa ash hadu ana Muhammad rasulu.
Bismi nai Rahman Rahim Ash hadu an la ilaha illa Allah wa ash hadu ana Muhammad Rasulu.
Muda. Itanichukua muda.
Lakini ujumbe umekufikia.
Ujumbe umenifikia.
Sisi ni kufikisha tu mambo ya kuambia, yani ya kufuata hiyo ni juu yako.
Wama alaina ila albalagul mubin.
Sisi ni kufikisha tu. Na nauliza, sisi tunawaletea injili ya Kiislamu. Mwasemaje leo tunawaletea injili ya Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kwa wale ambao ni wengine sio Waislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Tuko katika matembezi hapa. Hapa panaitwa nini?
Maroroi.
Hapa ni Maroroi, na leo tumekutana na kaka yetu. Unaitwa nani?
Stanley.
Stanley. Stanley kazi yake ndio hii ya kutegezea watu viti hapa, ndio njia yake ya kutafuta riziki.
Sidio na sidio
Lakini anayepeana riziki ni nani?
Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo usitete ati serikali nini. Kwanza waamini nani?
Mwenyezi Mungu.
Na mimi ninapotembea katika mitaa hii, mimi leo nakuletea mambo ya Mungu, sikuletei mambo ya siasa. Stanley, wewe unaenda kanisa?
Sidio.
Unaenda kanisa gani?
ACK.
ACK. Hiyo ni kanisa ya Anglican. Stanley mũciĩ nĩkũ?
Gwitũ Laikipia
Laikipia hana nyukie.
kũrĩa gwĩtagwo Ngobeti.
Na ũrĩ wa Goveti. Goveti ndĩkĩrĩ o na gũkũ nginya mwena ũrĩa wa Kĩawara. Na kũrĩa nĩho harĩ na njĩra ya Goveti ũrorete Aberdare.
One.
One kũndũ kũu ndĩthiangĩte. Leo ushawaisikia hii mambo ya Waislamu na Uislamu?
Sidio.
Unasikiaga vipi?
Nasikia Waislamu wanampenda Mwenyezi Mungu.
Na wewe ukiona ni kweli ama si kweli?
Sinajua ni ukweli.
Wanapenda Mwenyezi Mungu kabisa.
Juu ni watu wenye umoja.
Asante sana kabisa kabisa. Na sasa hii ACK unaenda, unafuata nani kule?
Mimi nafuata Mwenyezi Mungu, si pasta.
Mwenyezi Mungu sio pasta kabisa kabisa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anataka uende ACK.
Si ndio?
Kuna mtu mmoja anaitwa Yesu, unamjua? Ulisikia habari zake? Yesu ni nani?
Yesu ni mwana wa Mwenyezi Mungu aliyetumwa.
Hapo ndipo unaharibu. Kwa sababu Mungu hazai wala hazaliwi. Mungu hazai wala hafanyi nini?
Hazaliwi.
Mungu ambaye anaabudiwa tuhoyaga Ngai mũmbi. Nĩũiguaga Ngai mũmbi?
Nĩ ma nĩ ma.
Ngai ũtaciara ũtaciarwo, ti Ngai ũrĩ mwana. No Jesu nĩ aratambũrĩka thĩinĩ wa Biblia tao. Yesu anasemekana vipi? Hebu lete ile gĩkũnjo nifungulie 14:6 Yohana. Injili itembee. Wanasema leo ni Labor Day. Ndio.
Yohana 16 14:6 inasema,
14:6. Alafu mimi hii kitu sielewi. Soma andiko.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Unasikia maneno? Yesu ndiye njia, ukweli na nini? Mtu hawezi kwenda kwa Mungu isipokuwa afuate njia ya nani?
Ya Yesu.
Wewe unamfuata Yesu?
Si ndio?
Sana.
Si ndio?
Na unaenda ACK. Tuangalie Yesu alienda wapi? Yesu akiwa duniani kuna mara
Niambie mahali alienda, bada tuongee ukweli.
Ile 16 Luka, tuseme ukweli, alienda wapi?
4:16 kitabu cha Luka Mtakatifu.
Ndio.
4:16. Inasema akaenda Nazareti.
Bwana Yesu akaenda Nazareti.
Hapo alipolelewa.
Na ni hapo Nazareti Bwana Yesu kalelewa.
Na siku ya Sabato,
Na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Akaingira thĩinĩ wa thinagogi ta ũrĩa warĩ kamũtugo gake. Kumbe tabia ya Yesu anaingia ndani ya nini?
Sinagogi, inaitwa sinagogi.
Unaijua hiyo sinagogi?
Sijui gani hiyo, hebu nielezee.
Hajajua ni gani hiyo, anajua ACK tu. Hebu twende tafsiri ya maneno magumu katika Biblia.
Sinagogi.
Hebu angalia hapo maneno.
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi. Hapa.
Kumbe sinagogi ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Yesu kabila yake Myahudi kama vile wewe Mkikuyu. Ukienda pale Laikipia Nanyuki tuko na msikiti. Hiyo ni ya Wakikuyu. Nyeri ni ya Wakikuyu. Lakini dini yao dini gani?
Ni Waislamu.
Kwa hivyo Yesu alikuwa dini gani?
Muislamu.
Wasemaje mfuate leo? Ya na ACK wewe ufuate Yesu. Naona kama ukimoka naingia. Ukuwe Muislamu wasemaje? Sasa unaona kama sisi leo tumefunga, ungekuwa umefunga leo.
Waislamu wamefunga Ramadhani.
Wamefunga.
Si ndio?
Najua ni ya Ramadhani.
Sasa na wewe ungefunga,
Nafaa nifunge.
Ndio upate baraka za Mwenyezi Mungu.
Sasa mimi nitafunga kutoka kesho.
Sikiliza maandiko yanasema nini?
Sema.
Yoeli 1:14.
Hiyo naiheshimu sana kwanza hiyo maandiko.
Huyu atafunga.
Yoeli 1:14.
Sasa wewe hata na wewe kijana unafaliwa ufunge, vijana wadogo kama nyinyi. Soma andiko.
Inasema hivi Yoeli.
Yoeli hiyo 1:14.
Yoeli 1:14. Takaseni saumu
Mungu anasema mtakase saumu. Saumu ni nini?
Mtakase saumu.
Saumu. Saumu.
Saumu. Hiyo sijui, niambie.
Sio wewe ambaye hujui tu, hata pasta yako kanisani hajui. Maana saumu imetokana na jina ya Kiarabu. Ukienda katika Qur'ani kuna Kiarabu kinasema kutiba alaikum siyam, yaani mmelazimishwa kufunga saumu.
umusiamu
Saumu ni kule kujizuia kula, kunywa na kujizuia na matendo mabaya. Maana kula sio tu saumu, sio ati Waislamu wamefunga kula tu, ni kuepukana na mambo mabaya mabaya.
Mabaya mabaya.
Saumu inakusaidia kusaidia maskini, vitu kama hizo, inakuhimiza vitu kama hizo. Ile kufunga unakuwa mwepesi wa kusaidia watu nini. Hiyo ndio makusudio ya kufunga Waislamu. Sio kufunga ni kuacha chakula. Unafunga ili ukaribie Mungu zaidi, na kukaribia Mungu zaidi ni kujali wenzako, kwa sababu Mungu hachukui sadaka.
Ukaribie Mungu.
Mungu huwezi mpatie chakula kama hii, unapatia ndugu yako, jirani yako ambaye hana, tayari umekuwa karibu na nani?
Na Mwenyezi Mungu.
Ndio unaambiwa kutiba alaikum siyam, yaani mmelazimishwa kufunga saumu. Alafu wazee wote waite wenyeji wote wa mji waende nyumbani mwa Mungu na kulilia Mungu, sio kuibia Mungu ile Joshua keroga makeheta isio, hapana.
wa nchi.
Watu walilie nani? Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Wamulilie Mungu. Ndio anasema nini Yoeli hiyo hiyo?
Hapo hapo. Takaseni saumu, iteni kusanyiko la dini, wazee na wakusanyi wenyeji wote wa nchi, waende nyumbani kwa Bwana Mungu wenu na kumlilia Bwana Mungu.
Ndio. Na kumulilia Bwana Mungu. Yaani unapofunga unaenda kumulilia Mungu. Na ukiangalia hata Yesu alifunga. Si unasikia alifunga? Mpaka shetani akaja akamwambia, we geuza hii mawe ikuwe mkate. Yesu akamwambia hapana, imeandikwa mtu hataishi kwa mkate tu,
Mtu hataishi kwa mkate.
Mkate tu.
bali kwa kila neno jema litokalo kwa nani?
Mwenyezi Mungu.
Kwa Mwenyezi Mungu. Sikiliza maneno hapa. Ni 4:1 Mathayo.
4:1 Mathayo. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa.
Ndio.
Mjaribu akamjia akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate.
Ndio.
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Ndio. Bali kumbe tunaishi kwa neno la nani? La Mungu. La Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Leo umesoma mambo mawili. Moja, umesoma kuhusiana na kufunga. Pili, umesoma Yesu alikuwa anaingia wapi?
Msikitini.
Na anaingia kwa msikiti anakuwa nani?
Muislamu.
Wasemaje umuthi tũgũthirithie tũgĩthiaga?
Rĩu ĩ gũthirimithio rĩ nĩ gwĩka atĩa yani?
Kusilimishwa nikufanya nini? 10:10 Warumi.
Warumi 10:10.
Ndio.
Warumi 10:10 inasema hivi, Warumi 10:10.
Ndio.
Inasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki,
Ni gwĩtĩkia na ngoro, kuamini, gwĩtĩkia Ngai na ngoro, kwa uamini kwa roho mpaka kupata haki,
na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
na kutamka kwa kinywa, kwa kinywa kukiri hata kupata wokovu.
Kwa maana andiko la nena, kila amwaminiaye hata tayarika.
Unasikia? Kuusilimu ni kuamini Mungu mmoja na kuamini manabii yake. Unakuwa wewe ni Muislamu. Wasemaje leo tukusilimu uwe Muislamu, uwe unaenda kwa msikiti?
Sasa swali ni moja ni je,
Ndio, uliza.
Mi kuna kitu nasikia mkisema kwa msikiti inaitwa nini? Inaitwa niko
Allahu akbar, Allahu akbar.
Hiyo. Sasa hiyo nitaelewa.
Utaelewa tu. Kwa nini utaelewa? Sisi wenyewe tuliingia, unaona kama mimi naitwa Wambugu. Nilisilimu 1999 pale ndio nikawa Muislamu. Lakini ukikutana na mimi hauwezi jua nimeingia katika Uislamu.
Nikasoma soma kiasi, 2001 nikaanza mahubiri. Mpaka sasa mimi ni mhubiri, nahubiria watu na waeleza Yesu alikuwa Muislamu, Biblia inatabiri Muhammad. Ushawaisikia Muhammad ndani ya Biblia?
Ba.
Eh?
Hapana.
21:13 Isaya. Ndio hizo habari zake hapo.
21:13 Isaya.
Yani Uislamu huko tu kila kona. Wewe nyinyi ndio mnakataa kufuata.
21:13.
Ehe.
Inasema ufunuo juu ya Arabuni.
Ehe. Kumbe kunaye anafunuliwa wapi? Kuri mundu ũraguũrĩrio kũ?
Igũrũ.
Kũrĩa Warabu-inĩ.
Arafu
Warabu-inĩ he.
Na Muhammad akĩrĩ Mwarabu. Nĩwe waguũrĩirio kũ?
Kũrĩa Warabu-inĩ.
Koguo Biblia ĩratabiri gũka kwao.
Kwa Muhammad.
Unasemaje umfuate huyo Muhammad? Maneno tunakupatia ndeto twĩ nacio nĩ aitwaga ithuĩ.
Na nĩ ma nĩ cia ma nĩ ndetĩkia nĩ cia ma mwaruta maandĩko-inĩ nĩ cia ma.
Ni tunakwambia ukweli.
Rĩu rĩ, msikiti yenyu iko wapi?
Msikiti yetu kunayo hapa Githogoro.
Githogoro iko
So ni mko Githogoro?
Githogoro hapo barabarani. Ya, sisi tuko Githurai 45.
Githurai 45.
Lakini Githogoro iko msikiti hapo barabarani.
Si kanisa ni ya Friday?
Ni ya kila siku.
Kila siku. Na si nikuje kesho basi.
Haja tuseme utakuja.
Si ati tuseme, I'm very sure mimi sichezagi na neno la Mwenyezi Mungu.
Naam. Kama uko very sure, wasemaje nikusilimishe tuonane Githurai kesho.
Niko very sure.
Tuonane Githurai kesho.
Haina mambo.
Saa hii ukuwe Muislamu.
Niko sawa.
Sema bismi lahi rahman rahim ash hadu an la ilaha ila Allah wa ash hadu ana Muhammad Rasulu Lahi.
Bismi nai rahman rahim ash hadu an la ilaha ila Allah wa ash hadu ana Muhammad Rasulu Lahi.
Hayo maneno umesema kwa Kiarabu, tuseme kwa Kiswahili. Sema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa ila Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa ila Mungu mmoja tu.
Na nakiri kwa moyo ya kwamba Muhammadi ni mtume wa Mungu.
Na nakiri kwa moyo ya kwamba Muhammad mtume wa Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze.
Wewe Mwenyezi Mungu niongoze.
Yaani hayo maneno yanakufanya Muislamu.
Amen.
Sasa ungependa kuitwa jina lingine ama unataka kubaki na yale yale yako?
Mimi naitwa Stanley Mwangi Kamotho.
Tunaondoa Stanley, tunabakisha Mwangi Kamotho. Unaonaje tukupatie jina la Kiislamu uitwe Hassan ama Hussein ama Ali ama Said ama Ibrahimu, Yakub, Yusuf,
ama Yusuf.
Ali Ali.
Ali, Ali Kamotho. Ali nani? Mwangi Kamotho. Kwa hivyo utokea sasa unaitwa Ali. Na mimi naomba kama itawezekana kesho tuonane Githurai hapa.
Kesho nakuja hadi huko.
Hapo Githurai.
Kuna simu
Uko na namba ya simu?
Simu niko nayo.
Hebu chukua namba yake ya simu hapo. Iandike hata hapa nyuma ya Biblia isisahaulike, na halafu utamwandikia yetu. Sawa.
07
0739.
Sawa. Kwa hivyo ndio hivyo, alafu Kazu atakuja kuchukua kesho Githurai. Naam.
Saidi Mwirigi. Na wewe ndugu yangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Waweru.
Unaitwa Waweru. Waweru, mimi dini yangu mimi ni Muislamu.
Aha.
Na wewe dini yako?
Dini yangu ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Niko na swali kidogo hapa ningependa unisaidie. Unajua sisi tunatafuta elimu kwa Wakristo na kwa Waislamu. Kuna andiko moja hapa, hebu Yusuf nifungulie katika kitabu cha Yoeli 1:14. Yoeli 1:14. Hiyo ni Biblia takatifu tafadhali.
Ukijua na ile Yoeli.
Inasemaje?
Takaseni saumu.
Takaseni nini?
Saumu.
Takaseni saumu. Ndugu yangu umesikia hiyo jina imetajwa hapo? Sio unasomaga kitabu cha Biblia kila siku ukienda kanisani?
Yenyewe.
Hebu nisaidie, mimi ni Muislamu, sijui Biblia vizuri kabisa. Hili jina saumu linamaanisha nini?
Jina Saumu.
Saumu labda Labda unielezee hiyo.
Inamaanisha nini? Labda nikuelezee, haujui. Na unasoma Biblia kila siku, siku na mchana. Hebu tuulize ndugu yangu, ndugu yangu unaitwa nani?
Uliza wewe.
Haya, sawa. Kwa hivyo saumu, jina saumu ni jina la Kiarabu. Katika Qur'ani ukisoma, mwalimu nisomee Qur'ani 2:183. Qur'ani 2:183.
200
83. Qur'ani 2:183.
183.
Inasemaje? Unajua ni mwalimu hajazoea.
Ninyi mlioamini mlazimishwa kufunga saumu.
Aha. Saumu. Umeona? Kwa hivyo jina saumu ni la Kiarabu, linamaanisha kufanya nini?
Funga.
Kufunga. Na saa hii ukisikia katika maredio na matelevisheni Waislamu wamefanya nini?
Wamefunga.
Kama vile kitabu gani imesema?
Kama
Qur'ani vile imesema?
Qurani. Qurani imesema saumu, Biblia imesema saumu.
Imesema imesaumu, si umesikia?
Saumu.
Sasa ndugu yangu, unaonaje leo tunakukaribisha katika Uislamu?
Na wewe uanze kufunga.
Na uanze kufunga saumu kama sisi. Unasemaje?
Hapo ziko tayari kabisa lakini
Okay, na huyu kuna mtu anaitwa Yesu, unamjua?
Yesu namjua.
Unamjua kama nani wako?
Yesu ni mwokozi wa maisha yangu.
Yesu ni mwokozi wa maisha yako. Kwa hivyo Yesu akikwambia inuka, unainuka.
Yenyewe.
Na wenyewe tu unainuka hivyo hivyo. Hebu tusikie maandiko. Mwalimu nisomee Yohana 14:6. Yohana 14:6.
Inasema 14:6 Yohana.
Inasemaje?
Akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Njia. Hayo maandiko nayakubali. Yesu anasema yeye ni nini?
Yeye ndiye njia na kweli na uzima, ila kwa yeye.
Na nini? Aha. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya Yesu.
Yenyewe.
Sasa leo tunataka tukufundishe njia ya Yesu. Wewe kama Mkristo unasema unamwamini Bwana Yesu, si ndio?
Yenyewe.
Unalala naye, unaamka naye na ndio mwokozi wa maisha yako. Kuna nyumba moja inaitwa kanisa, ndio unaingia katika kanisa. Je, Yesu aliingia katika kanisa?
Najua sasa hapo.
Na Yesu usisahau ndiye njia. Je, Yesu aliingia katika kanisa? Aliingia katika kanisa? Aliingia kanisa gani?
Na alijenga kanisa.
Alijenga kanisa. Alijenga kanisa gani? Katoliki, SDA, ya Wakorino, alijenga gani?
Tunajua kwa wote ambao wanamwamini Yesu huwa tunafuata
Unamfuata Yesu kwa kumwamini tu. Yesu amesema yeye ndiye njia, ukweli na uzima, sawa? Mtu haendi kwa Baba ila kwa njia ya nani? Kwa hivyo kama Yesu aliingia kanisani, mimi na wewe tuingie wapi?
kanisani,
Na kama aliingia msikitini, mimi na wewe tuingie wapi?
msikiti,
Msikitini. Mwalimu nisomee Luka 4:16.
Inasema Luka 4:16 kwa wasomi wa Biblia.
Aha. Inasemaje?
Isahau hapa kuna mwingine anaona bilibili.
Natafuta.
4:16 Luka inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Aha. Na siku ya Sabato tunaambiwa na Biblia ya kwamba siku ya Sabato Bwana Yesu akaingia katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi, sawa? Na tumekuta Yesu ndiye njia, ukweli na uzima, sawa?
Yenyewe.
Hatuwezi kwenda kwa Mungu mpaka tufuate njia ya nani?
Ya Yesu.
Na njia ya Yesu ya kwanza alikuwa anaenda na katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Kwa hivyo mimi na wewe tunafaliwa kila siku tuingie katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Kama nani? Kama Bwana Yesu, sawa? Je, unajua nini maana ya sinagogi?
Sinagogi inamaanisha
Haujui. Mwalimu nifungulie katika ukurasa wa 1100 hapo hivyo katika neno la sinagogi.
Ndio tunaingia.
Sinagogi.
Wewe unanisuffocate. Sinagogi maana yake msikiti wa Wayahudi.
Kumbe Biblia inasema sinagogi ni nini?
msikiti
Na watu walioandika kitabu cha Biblia wameongozwa na roho wa nani?
wa Mungu.
Kwa hivyo hawezi kutudanganya, wametuambia sinagogi ni nini?
Msikiti wa
Na Yesu alikuwa akiingia wapi?
sinagogi.
Ambao ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Na ukiona mtu siku ya Jumapili anaingia kanisani anakuwa dini gani? Kila siku Jumapili anaingia katika kanisa anakuwa dini gani? Kanisani.
Mfuata Kristo.
Mfata Kristo anakuwa dini gani hasa, Mkristo ama Muislamu?
Anaingia katika kanisa.
Hapa inategemea na venye umelelewa, venye ulipata watu
Nasema katika kanisa,
Hatujakataa,
wenyewe
hatujakataa yote. Mtu anaingia katika kanisa.
na venye unaamini na roho yako na njia yenye ambao unaona tu utaifuata.
Kanisa tunakubali. So kimaandiko hapo inasema Yesu aliingia wapi?
lakini kimaandiko hapa.
Aliingia sinagogi, msikiti wa Wayahudi,
Ambao ni nini? Na mtu anaingia katika msikiti anakuwa dini gani?
anakuwa Muislamu.
Kwani wakina nani wanaenda msikiti?
Kina nani wanaenda msikiti kila Jumapili?
Leo ni tuweke Muislamu ta Yesu.
Eni, wauga atia.
Haule.
Na shida iko wapi?
Najua mimi ni mfuata Kristo, lazima nifuate dini yenye
Yesu anaenda msikiti, kama wewe ni mfuata Kristo utabidi uende wapi? Wewe si mfuata Kristo, maana Yesu anafuata njia hii akielekea nini? Githogoro. Wewe na wewe unataka uende Githogoro, umefuata hii njia nyingine, mtapatana. Unaona? Yesu anaenda msikiti, wewe unaenda kanisa. Hatari kubwa hiyo.
sinagogi bado ni the same na kanisa.
Sio same ni msikiti, msikiti sio same na kanisa. Kanisa kwanza, kanisa tunaambiwa nini? Hapa angalia maandiko hapo katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11:17. Hiyo ndio kanisa hapo.
Wakorintho wa Yohana 11
17 Wakorintho wa kwanza.
11:17 Wakorintho wa kwanza.
Ndio.
Lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Mutunganaga mutionaga faida tigagia hathara theni hau hena hathara
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani
nĩgũkorwo rĩrĩa mũgũtũngana kanitha-inĩ
nasikia kuna faraka kwenu.
nĩtũkũigua mũtiguanaga, musikizani, kuna farakano. SDA hawezi enda Catholic, Catholic hawezi enda Mokorino, Mokorino hawezi, yani kanisani kuna hasara. Mzee wangu achana na hiyo mambo ya kanisa, wasemaje?
Ni maandiko yamesema hivyo.
Leo tukusilimishe, tukupatie kakofia leo uitwe Mohamed.
Hiyo ndio nichukua muda. Itanichukua muda.
Lakini ujumbe umekufikia.
Ujumbe umenifikia.
Sisi ni kufikisha tu mambo ya kuambia, yani ya kufuata hiyo ni juu yako.
Wama alaina ila albalagul mubin.
Sawa. Sisi ni kufikisha tu. Na nauliza, sisi tunawaletea injili ya Kiislamu. Mwasemaje leo? Tunawaletea injili ya Kiislamu, tunawaambia mkuwe Waislamu kama Yesu. Kunaye angependa kuwa Muislamu hapa?
Tunawaambia mfunge kama Bwana Yesu vile alifunga.
Waislamu wamefunga, Yesu alifunga, mzee wangu haufungi, si ni kweli?
Hiyo ni kweli kabisa.
Waonaje kuwe kama Yesu
Hiyo sio siri. Hapana, hiyo hapana.
Eh?
Na kufunga ni nini kwanza kwako? Kwako kufunga ni nini?
Kufunga ni nini?
Kwako wewe.
Sio kwangu mimi, kwa maandiko.
Kitambo ukuje kwangu mimi, kwako kufunga ni nini?
Sisi tunafuata maandiko. Kufunga ni kujizuia, kujizuia na mambo mengi.
Wacha kufuata. Kwako kufunga ni nini?
Wewe una swali, hiyo yako swali haieleweki.
Ndio swali, wewe umefunga.
Wewe ndugu yangu, wasemaje
Sina
Sije mimi
leo tukusilimishe?
swali.
nifunge kama haujafunga. Wewe umefunga.
Sina swali.
Kufunga ni nini?
Hauna swali?
Siongei mengi sana kuhusu hiyo maneno.
Hauna mengi.
Wewe boss, tafadhali.
Mimi nimejua hauna mengi. Naam.
Nataka tupige hiyo picha.
Wewe ndugu yangu usiwe na hasira. Hii ni maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu haitaki hasira wala marubano. Lakini tushazoea kila mahala ukosagi mtu ambaye anapiga neno la Mungu. Sisi tumezoea, lakini ni hivyo hivyo.
Hiyo imeisha.
Naye hakuna mtu amemlazimisha.
Hata umeme sawa.
Tumemuondolea kabisa. Alafu unajua kwanza, kitu cha kwanza ni kwamba hili ni neno la Mungu na alikosagi hivyo, hata mitume walifukuzwa mpaka kwa town. So ndugu yangu, ujue kwamba kuna siku ya kiyama mtakutana na Mungu, utajua ujui.
Nikuulize swali moja.
Naam.
Wakati wewe unasema unafunga, unafunga nini?
Tunafunga sasa ndio ameuliza swali.
Ni wewe nauliza.
Si lazima
Maandiko.
Hata tekesi, wacha maandiko.
tusome maandiko.
Yeye unajua hataki maandiko kwa nini?
Sasa tuwezi
Kwa sababu Qurani 5:90 inasema ulevi, kamari na kuabudiwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, yote hayo ni uchafu, ni katika kazi ya shetani, tujiepushe nazo ili tuweze kufaulu. Kwa hivyo ili ufaulu lazima uondokee huyu. Shindwa katika jina langu. Tunazidi kuondoka na kutembea katika mji huu tukiwa tunapeleka dawa mitaani katika mji wa Maroroi. Hapa tuko Maroroi. Maroroi iko Kiambu County, na katika mji huu wa Maroroi ni mji ambao hauna msikiti. Unapouangalia ni mji mkubwa sana huu, lakini haujafanikiwa kuwa na msikiti hata mmoja. Waislamu hapa nadhani labda upate mkaazi mmoja moja, Ni sehemu ya ndani kabisa, na ndio tunatembea tukieleza watu kuhusiana na dini ya Kiislamu na kuwaeleza ukweli, kwani ukweli lazima usemwe. Lakini unapoona kuna wengine mpaka wanapandisha pressure, kwa sababu wakiona Waislamu wengine anaona huyu sijui ni nani ama nini, lakini ni hivyo, lazima ujumbe utembee na kufikishwa kila kona. Nadhani tume.